Leo hii tunaongelea vitu 7 ambavyo unatakiwa kuviacha kama unataka kuwa mtu wa mafanikio. Lakini vitu hivi 7 pia kama unavifanya basi you can kiss goodbye hayo mafanikio unayoyataka. Unaweza ukayasahau kabisa. So twende moja kwa moja. Jambo la kwanza, quit making excuses. Manake nini? Nazungumzia jambo la kuwa mtu wa visingizio vingi. Yaani unajua, kwa mfano kuna mtu anaitwa Benjamin Franklin anasema, if you really want something you'll find a way, but if you don't want it you'll find an excuse. Kwa hiyo ni kwamba kama kweli unakitaka kitu basi utatafuta njia ya kufanya. Nakumbuka Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo kama kweli unakitaka kitu fulani lazima utatafuta njia ya kukifanya hicho kitu. Ukiona mtu mmepangana kufanya jambo fulani lakini hafanyi, anaanza kuleta visingizio vingi, bana unajua maji yamekatika, alafu na umeme umekatika, sasa unajua tena yani visingizio tu vinakuwa vingi ambavyo tu vinaonyesha asifanye. Basi jua kwamba huyo mtu sio kwamba yuko tayari kufanya kile kitu, huenda kuna vingi vimejificha nyuma yake, huenda hata anaogopa. Watu wengine, kwa sababu kuna fear pia, hofu yani ipo ndani ya watu wengi, wanajishtukia wakati mwingine wanashindwa kufanya vitu fulani na unakuta wanataka lakini kuna kitu kinampush nyuma, kwa anajikuta tu anasingizia chochote tu ili tu haya wanapoa, basi weka sisi tutafanya. Na ikiwa hivyo, yule mtu mara nyingi anajiona kwamba kama yeye ni mshindi, yani kashinda na anafurahi sana. Kwa hiyo ukiona wewe upo una hiki kitu, ukiona kwamba hiki kitu kweli mimi ninacho, kwa sababu unajua sisi binadamu ni viumbe ambao tunajielewa zaidi wenyewe. Yani unajua ikitajwa tabia fulani kama yako inakugusa moja kwa moja. He's talking about me. So you see. Kwa hiyo rekebisha hiyo, acha kabisa hiyo tabia ya kuleta visingizio fulani. Kumbuka mafanikio ni plan, mafanikio ni tabia fulani, ni discipline, ni heshima fulani juu ya tabia zako, vitu gani unafanya ili uweze kuwa useful kwenye unachofanya ili kiweze kukuletea mafanikio. Kwa hiyo tabia ya kwanza ambayo nimesema, acha kuwa mtu wa visingizio, quit making excuses. Tabia ya pili, usiwe mtu wa kupenda kuwaridhisha watu wengine au hata kujaribu kuwaridhisha watu wengine. Quit trying to please others. Hiki ni kitu kikubwa ambacho watu wengi sana wanacho. Naweza kusema hata mimi wakati fulani nilikuwa hivyo, kwamba kuna wakati fulani unataka ufanye jambo ili upate a certain approval kutoka kwa watu wengine. Na especially hii ni tabia sana ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii leo hii, nafikiri wengi tunashuhudia. Kama sio unafanya, either unaona. Sawa? Yaani kuna mtu yuko tayari aingie hata gharama yani fulani, lakini afanye kitu ambacho yani watu watasema uzuri fulani kuhusiana na huyo mtu kwamba watu wanataka kufanya hivi na hivi. Sasa ukiwa mtu wa kuendeleza au kuendekeza vitu vya aina hiyo au tabia ya aina hiyo, vitakuchelewesha sana kufanya vitu vya msingi, kwa sababu ule muda ambao ungeweza kuutumia ukakaa ukafanya vitu vyako vya msingi na ukafanikiwa, utajikuta kwamba wewe uko busy kujaribu tu, leo nijaribu kufanya hivi. Kwa mfano wewe unakaa zako Tandale au unakaa zako Temeke ndani ndani huko sehemu fulani, unaamua sijui ku download picha ya hoteli, una post picha ya hoteli fulani kwamba bana usiku mwema ndugu zangu, mimi leo ndo nalala hapa. In reality sio kweli. Kwa hiyo ukiendekeza vitu vya hivi vitakuwa vinakuweka busy katika upuuzi, yani busy unapoteza muda, nguvu na resources katika vitu ambavyo havina msingi kabisa. Lakini ukiamua kuachana na hilo, basi utakujikuta una muda mwingi ambao ukiamua kuinvest kwenye huo muda sasa unaweza ukafanya vitu vingi sana vikubwa. Kwa hiyo tazama hili pia. Na viongee vitu kwa ufupi, lakini najua ninapo hit point fulani lazima inakugusa na unajua moja kwa moja kwamba I need to change this. Yes, please change that. Ya pili nimesema acha tabia ya kujaribu kuwaridhisha watu wengine. Quit trying to please others. Hivi hata kuna ule usemi unasema kwamba most people fail in life because life is an exam in which everyone has a different question paper. Kwamba maisha ni mtihani ambao kila mtu ana tofauti, kila mtu ana karatasi tofauti ya maswali. Sawa? Sasa fikiria wewe una karatasi yako ya maswali na ambayo hii of course hii karatasi ya maswali au mtihani tunasema umepewa na Muumba, Mungu, sawa? Kwa hiyo unatakiwa ufanye huu mtihani na una muda maalum, it has a deadline kwamba utafika muda fulani unatakiwa usubmit hii karatasi, that's the day you die. Sasa imagine badala ya kufanya huu mtihani wewe you're going out, watu wengine wanafanya mtihani wao, unasema ngoja nikamnunulie jamaa bro maji pale. Unaenda kumnunulia maji na nini unamletea, wakati anaendelea kufanya mtihani wake. Bwana bro, nimekuletea maji. Sasa unajaribu kufanya watu wengine wakupende, unajaribu kuwafanya watu wengine, yani kuwaridhisha watu wengine. Wakati huo muda ungekuwa wewe unafanya mtihani wako. Huu mfano nafikiri unaweza kuwa unaleta point fulani kwamba watu wengi wanaweza wakaelewa zaidi. Hata picha hiyo, tuko kwenye chumba cha mtihani, kila mtu ana karatasi yake ya maswali. Badala ya kufanya mtihani wako, wewe you are busy, unatoka unaenda kumuuliza mwingine mtihani wake ukoje, anaendeleaje, wakati wewe mtihani wako hujamaliza.
Kwa acha kupoteza muda na vitu visivyokuhusu, fanya kinachokuhusu kwanza. Sababu ya tatu, quit complaining. Acha tabia ya kulalamika sana. Unajua unapoenda kulalamika tatizo lako sehemu fulani kwa watu, sio kwamba wale watu kweli wanakujali. Yaani labda wewe ni watu wako wa karibu sana, lakini in general watu huwa hawajali sana sana ukienda kusema matatizo yako, yani unalalamika, labda unalalamika tu bwana, kuna hiki, kuna hiki. Na pia ngoja nikwambie, nilikuwa nasoma sehemu online nikashtuka sana nilivyosoma hii. Inasema hivi: do you realize that people can identify exactly how successful or unsuccessful you are the moment you open your mouth? Wow, think of that. Kwamba watu wanaweza wakajua moja kwa moja wewe una mafanikio au hujafanikiwa kiasi gani pindi utakapofungua mdomo. Na hii ni point kwa wale watu ambao wanapenda kudharau watu kwa kuwaona, either kwa mavazi yao au walivyokuja na nini. Wanawadharau, mwisho wa siku wale watu wakianza kuzungumza wanakuja kugundua kumbe ni watu wenye mafanikio sana. Unajua sio zaidi ya wanavyoonekana, kwa sababu muonekano sio kila kitu. Sana sana it's the content inside. Kwa hiyo unapofungua mdomo mara nyingi, people can always tell how successful or unsuccessful you are and exactly how successful and unsuccessful you are. Kwa hiyo ukienda kwa watu wengine unaanza una complain, kuwa mtu wa kucomplain kila siku. Let's say you have a cycle of friends, then wanakuzoea wewe ni mtu wa kila siku una complain sana, you complain too much. Yani nafikiri napata picha kwamba it's like you are telling them that you are powerless to change your circumstances. Ni kama unawaambia sasa rafiki zako kwa lugha nyingine kwamba yani kwamba hauna uwezo wa kubadili kinachoendelea kwenye maisha yako, kwa sababu tunaamini kabla ya mafanikio you have to go through adversities first, alright? Lazima upitie magumu kidogo, mambo magumu, then ukikomaa kwenye mambo magumu sasa unapata experience, then yanakuwa ya kawaida. Sasa unakuwa mtu wa mafanikio kwa sababu umepitia mengi na unajua jinsi ya kusolve matatizo, kwa sababu watu wa mafanikio ni watu wa kutatua matatizo. Huwezi ukawa mtu wa kutatua matatizo kama hujawahi kukutana na matatizo. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kucomplain unapoteza nafasi ya kudili na yale matatizo kwa karibu. Sasa ni kama unataka huruma ya watu kwamba mimi jamani, you know what I'm saying, bana. It's like you're telling them kwamba you're powerless to change your circumstances, all right? Kwa hiyo next time ukiona, nataka nikusaidie hili kwa wewe ambaye una tatizo hili. Najua watu wengi sana wana matatizo haya. Ukiona next time tu inakujia idea unataka uanze kucomplain, kwa sababu nimesema tunajijua wenyewe vizuri, sawa? Kwa hiyo ukiona unataka tu kuanza kucomplain, fikiria hii kwamba how do you want to sound to other people wanaokuzunguka? How do you want to sound? Do you want to sound powerful or do you want to sound powerless? So between the two, powerful and powerless. Powerful au powerless, mtu mnyonge tu, mnyonge mnyonge ambaye upo upo tu umekaa kinyonge. So think of that. Ukiona no, I want to sound powerful, then quit complaining. Utaachana nayo na itakusaidia sana. Monitor, yani jitahidi kumonitor tabia zako katika muda fulani. Ni vizuri kuwa na malengo, au sio? Jiwekee malengo kwamba naanza kumonitor tabia zangu huu mwezi mzima, kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 30, nataka kuona tabia zangu zikoje. I'm telling you. Kwa sababu utakuta kabla hujafanya jambo huwa inakuja kwenye mind kwanza. Hapa mwana fulani yule anakuja bani complain about nigea hata buku. No, don't do that. All right. So quit complaining. Fanya mambo yako na utaona mambo yanaanza kufunguka, I'm telling you. Jambo la nne, acha tabia ya kujishtukia. Watu wengi tu wanapata idea nzuri wakati mwingine, au wanakuwa kwenye nafasi ambazo wanaweza wakafanya kitu na wakafanikiwa sana, lakini huwa inakuja hii tabia fulani, mtu anakuwa na doubts, fears, insecurities, kujishtukia, hofu fulani. Yani kuna vitu fulani anakuwa anajiona kwamba yeye mwenyewe anajirate kwamba haba hii sio kwa ajili yangu, mimi siwezi, hii ni wanafanyaga watu fulani. Kuna watu aina fulani ndio huwa wanafanya hii. Watu wanakuwa tu wanahofia au wanaogopa kufeli, unajua. So quit second guessing yourself. Acha kabisa masuala ya kujishtukia na wewe kujiteremsha chini. Kama unaogopa kufeli, ni bora ufanye, sawa, alafu ufeli. Ukifeli sasa utakuwa umepata experience, kwa sababu remember, experience is the best teacher. Ukifeli leo, kesho wewe utaweza kuwaelekeza wengine vizuri sana wanaojaribu kupita njia hiyo. Lakini kama wewe leo unaogopa kufeli, unafikiri utawezaje sasa kuwa mwalimu mzuri baadaye, au utawezaje hata kufanikiwa wewe mwenyewe? Kwa hiyo hicho ni kitu pia kingine cha kuzingatia. Kama unataka kuwa mtu wa mafanikio, jua watu wenye mafanikio sio watu wanaojishtukia shtukia, na likija jambo analifanya fast. Sawa. Jambo la tano, quit comparing yourself na wengine. Acha masuala ya kujifananisha, masuala ya kujilinganisha. Najua tuko kwenye ulimwengu ambao kuna watu wengi wanafanya vitu vingi, sawa. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja amenitumia message jana usiku akaniambia kwamba Amependa ninachofanya, amependa, akaa ananicheki, ananiuliza recommendation ya vitabu na nini. Lakini akaanza sasa, bro, unajua nimeona hiki unachofanya wewe. Yaani naona yani mule mule, yani mna share content nzuri wewe, Joel na Nauka, wakina akataja wakina Luvanda. Sasa bro, hapa hapo utafanyaje hapa? Mbona ni kama mpo wengi mnafanya hivi? Kanitajia watu watatu, fana niambia tuko wengi. Sasa lakini you see, issue sio tuko wangapi tunafanya. Issue ni kwa nini tunafanya. Na ukija wewe kama ndo unafanya kitu fulani, yani usiweke hiyo tu. No, ikifika hapo ni mimi najiuliza mimi binafsi Ezden Jumanne, kwa nini mimi nafanya? Sawa. Kwa hiyo it's a call within me kwamba nikamwambia, man, me I've been reading books for over 20 years. Nimekuwa nikisoma vitu vingi sana na nimekuwa kwenye media, nimekuwa ni mtu wa kupenda kama kufundisha wakati mwingine, nimekuwa ni mtu wa kupenda kushare vitu vizuri na watu wengine, lakini zaidi nimekuwa mtu wa kupenda kuona watu wengine wakifanikiwa. Lakini ukiwa mtu wa kuchimba, wa kusoma vitu vingi, wanasema kwamba kama huwezi kutumia ideas ya vitu unavyosoma, ina maana wewe unapoteza muda, si ndio? Fikiria, mimi nimekuwa nikisoma muda mrefu. Unapoona vitabu hivi hapa, so hivi tu nina vitabu hapa, nina shelf nyingine huku ndani. Yaani nina vitabu vingi. Kwa hiyo ni mtu ninapenda kusoma. Kwa kuna ideas nyingi sana ambazo zinanifanya niwe mtu positive. Moja kwa moja zinanipush kuamsha watu wengine. Sasa tutatumia nafasi zipi? Ziwe seminars, ziwe workshops, ziwe kama hizi labda free platforms kama hizi labda kwenye YouTube, mitandao ya kijamii, kwa sababu usitegemee labda mtandao wangu wa kijamii pia ukakuta wana masuala ya kipuzi puzi, masuala ya gossip, masuala sijui ya kuongelea vitu gani, huyu sijui kafanya nini, kafumaniwa. No, siwezi kushare mambo ya hivyo kwa sababu moja kwa moja naona nina call maalum ambayo natakiwa nisaidie jamii inayonizunguka mimi. Kwa hiyo hilo ndo la msingi zaidi. Kwa hiyo tafuta lako la msingi zaidi na wewe ambayo wewe unataka kufanya nini, kwa nini unafanya unachofanya. Kwa hiyo ukiwa na hiyo hautaangalia wangapi wanafanya. Kwanza kama wapo wengine wanafanya, na wafurahia zaidi kwa sababu naona tunasaidiana pamoja kurekebisha hii jamii yetu. Sasa kuna mengine yanayokuja sambamba na haya tunayofanya. Ukifanya vizuri zaidi, kila kitu kina malipo yake, au sio? Yeah, malipo yapo, exposure, pesa zipo, kuna vitu vingi vipo, lakini je, utaendelea kuwa mtu positive na kusaidia jamii? Usikae kibiashara. Maana kuna kukaa kibiashara, ukishakaa kibiashara wakati mwingine unapoteza lile lengo sahihi ulilokuwa unataka kufanya. Kwa hiyo tabia ya kujilinganisha na watu wengine itakupoteza, kwa sababu kwanza naamini kama ni kitu ambacho ni passion, so to me naona hiyo ni God given talent, ni God given gift. Kwa hiyo if it's a God given gift, unatakiwa uiendeleze the way inavyokupa wewe kufanya, na sio kuangalia unachungulia yule kafanyaje, kafanya hivi na mimi nataka nifanye vile vile. Je, upo level yake tayari? Au unajua zile resources alizonazo kazipataje ndio maana anaendelea vile? Wewe hauna resources alizonazo yeye. Kwa hiyo fanya kwa level yako, do what you can where you are, kwa sababu that's how you start. Na baadaye unakuwa. Safari ya hatua 1000 inaanza kwa hatua moja ya kwanza. Just do the first step, then you do the second, third, utafika the 10th, 100th, then utakuja kufika 1000, au sio? Kwa hiyo safari inaenda polepole. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kujilinganisha mara nyingi lazima tu utafeli. Hebu fikiria, nikupe mfano mwingine. Hebu yafikirie maua. Maua yanaweza yakapandwa sehemu mengi na maua mbalimbali ya aina mbalimbali, eh? Lakini haya maua yatachanua yote. Kila ua litachanua. Ua fulani linapochanua halitaki kuangalia kwamba mimi ni ua saa sita, sasa lile ua rozi mbona limechanua vile na mimi nataka nichanue vile. No, lenyewe litachanua kama ua saa sita, ua rozi litachanua kama ua rozi, na ua la aina nyingine lolote litachanua kivyake, kimpango wake. As long as linachanua, napata hewa, maji na kila kitu kama kinapatikana, basi kila ua linachanua. So why can't we be like flowers, you know? Esden hapa, Joy na Nauka hapa, nani, kila mtu anachanua kipango wake kama vile maua, au sio? Na wote tunaendelea mbele. Tatizo linapokuja ukianza kuwafikiria watu wengine, na kibaya zaidi kuna wengine wanawafikiria wengine ili kuwastopisha wao ili wao waende. Yaani kuna watu wanaamini kwamba kuna usemi fulani unasema kwamba for you to win somebody else doesn't have to lose. Sio kwamba wewe ufanikiwe lazima mwingine apoteze ili wewe uonekane. Hiyo ni mentality ya watu wanaofeli, na utafeli tu, trust me. Lakini ili uweze kufanikiwa zaidi, waombe mafanikio wenzio pia, kwa sababu we get through giving, so get that, okay? So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanikiwa kirahisi zaidi. Kwa hiyo kuna this line niliandika hapo, ngoja nishare. Inasema kwamba beauty begins the moment you decide to be yourself. How do you feel that? Kwamba beauty begins the moment you decide to be yourself. So be yourself, do your thing.
Dunia inahitaji wewe utoe kilichoko ndani yako, au sio? Na nakumbuka Les Brown wakati fulani nilikuwa namwangalia kwenye one of the seminars, akazungumza kwamba alishaikota, nafikiri ya mtu mwingine aliwahi kusema kwamba sehemu yenye utajiri mkubwa zaidi duniani sio kunakochimbwa dhahabu, almasi au popote pale unapowajua. Kama Shinyanga unaweza kuongelea labda Mwadui kule, au sehemu zozote ambazo unajua labda kuna madini either tanzanite au whatever, lakini sehemu kwenye utajiri mkubwa zaidi duniani anasema ni makaburini, kwa sababu pale ndio kuna ndoto ambazo hazijawahi kufanyiwa kazi, kuna ideas ambazo hazikuwahi kuguswa, kuna a lot of potentials havikuwahi kuguswa hivyo vitu. Kwa hiyo fanya chako ambacho wewe unacho, dunia inakihitaji hicho kitu, na ukifa bila kukifanya utakuwa umetubania, utakuwa umetunyima sisi wanadamu kupata mazuri ya hicho kitu, iwe ni service, iwe ni idea, iwe ni biashara, iwe ni chochote kile ambacho wewe ungekifanya, iwe ni wazo, kifanye leo. Nakumbuka nilivyosema kwamba beauty begins the moment when you decide to be yourself. So what is it that you have? Na ninaamini kwamba kila mtu ana kitu chake. Kila mtu ana kitu chake. Tunaweza tukawa wote watangazaji, lakini kila mtu ana kitu chake. Wanaweza kuwepo watangazaji na wapige kelele. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake. Wewe unacho nini na nani anacho nini, nani anacho nini? Najua tunaelewana. Na kitu cha sita ambacho unatakiwa kukiacha ni quit playing itself. Kwamba playing itself ni kwamba ni mtu ambaye anaogopa. Sasa watu wanaogopa kufeli. Nafikiri nimegusia kufeli kidogo kwenye point fulani iliyopita, nilikuwa naongelea kwenye kujishtukia. Yana, sijui kama zina uhusiano sana, lakini kujishtukia na kuogopa kufeli nafikiri ni vitu. Kuna kujishtukia kuogopa, lakini kuna ile kuogopa kuhofia kufeli. Yaani mtu anaogopa sana kufeli, kwa hiyo anacheza kama ni biashara, yani anajaribu kwamba anapiga mahesabu fulani hapa hapa, anajua sitapata hasara, anaenda. Sisemi uingie kwenye biashara ambayo unajua utapata hasara, no. Ingia wewe, tazama opportunities, fanya ambacho unaweza kufanya. Yes, plan kwa faida pia, lakini usihofie sasa kwenda kwa sababu unaona nimeambiwa mtu fulani alifanya mwaka juzi akapata hasara, mtu fulani alifanya mwaka uliopita pia alipata hasara. Sasa hapa mimi mwenyewe itakuwaje? Kwa sababu sidhani kama mimi hata nina tofauti sana wao, au labda wao walikuwa wako hivi kuliko mimi, kwa hiyo mimi siko vile, kwa hiyo mimi nikifanya nahisi ndo nitapotea kabisa. No, you never know. Angalia unachofanya na ukumbuke point iliyopita, ile line nilizungumza nikasema kwamba when does beauty begin? I said beauty begins the moment when you decide to be yourself. So kuwa wewe, fanya na usijishtukie, usiogope kufeli, wewe fanya. Ukifeli utakuwa umepata experience, au sio? Kwa hiyo jambo la saba na la mwisho ni quit waiting. Usipoteze muda mwingi ukakaa unasubiri, unasubiri, unasubiri uone muda sahihi, unasubiri uone mwanga sahihi ndio uanze kufanya unachofanya. Ni bora uanze sasa hivi, kwa sababu najua vipo vitu unaweza kuwa kama vikwazo. Ukifikiria kwa mfano, unaona kwamba labda fulani alianza akafeli, fulani alianza akafeli. Sasa ukiwa unafikiria vitu vya hivi utajikuta unashindwa kuanza, na sina hela ya kutosha sasa hivi, sasa hivi sijui siko wapi, sasa hivi naishi sana mbali, sijui. Wewe anza kufanya. When a student is ready, the teacher will show up. Wewe anza kufanya, mwanafunzi akiwa tayari mwalimu atatokea. Hii mifano hata mimi inatokea. Kwa mfano, naweza sema sasa hivi nimekuwa serious kufanya kwenye YouTube hii motivation na nini, kuna watu wanajitokeza ambao wanataka kunisaidia vitu vingi sana, believe it or not. Lakini sikuwapanga, sikuwafikiria. Lakini mwanzo nilikuwa nasema natamani kutokea mtu hapa anisaidie kitu fulani. Lakini now sasa hivi mtu anakuja mwenyewe tu, bro bana hivi na hivi na hivi, mwenyewe anataka kukusaidia. When a student is ready, the teacher will show up. And kama slogan ya John Cena, the time is now, the time is now, so the time is now, don't waste time. Fanya kitu ambacho unataka kufanya sasa hivi. Alright? Na utaona vile ambavyo mambo yanakaa vizuri zaidi. Kuna quote moja ya Jim Rohn huwa anapenda kuitumia, anasema kwamba success is something you attract by the person you become. Hebu tufikirie hii kwa pamoja kwamba success is something you attract by the person you become. Sasa nini wewe unataka kitangulie? Mafanikio au wewe uanze? Kwa sababu kumbe mafanikio ni kitu ambacho unakivutia kwa aina ya mtu ambaye wewe unakuwa. Sasa sikia hiyo keyword, aina ya mtu ambaye unakuwa, by the person you become. Ina maana you have to be that person first to be successful. Kwa hiyo what are you waiting for? Unasubiri nini sasa? Kwa hiyo lazima uwe, anza kuimplement tabia zote nzuri ambazo tumezizungumza zote, weka hizo tabia pamoja, anza kuzifanya, anza kuzifanya taratibu, utakuwa unaelekea kwenye ile njia ya kuwa mtu wa mafanikio. Ina maana sasa unaanza kuwa that person. Ukishakuwa that person, now you can attract success.